Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kukumbushana mambo mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho kila mmoja katika sisi anatakiwa ajitahidi katika kuchuma yaliyokuwa bora. Tangu jana tulianza mazungumzo juu ya zakatul fitri, na leo tutaendeleza jambo hili ili kuweza kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na jambo hili. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatal fitri, amefaridhisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutolewa kwa zakatul fitri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefaridhisha. Jambo la kwanza tujue ya kwamba hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi zote hizi zinazungumzia kuhusiana na kwamba kufaradhishwa kwa zakatul fitri. Tufahamu ya kwamba jambo hili siyo jambo la khiari, jambo hili ni jambo la lazima kwa kila Muislamu kulifanya. Anasema sa'an min tamri au sa'an min shairi, pishi ya tende au pishi ya ngano. Yani hapa kunazungumziwa pishi kwa maana hichi ni kipimo kilichokuwa kikitumika wakati huo. Hakukuwa na mambo ya kilo wakati huo, lakini wanawachuoni wetu wamepiga hesabu juu ya pishi. Imepatikana kwamba pishi ni sawasawa na kilo 2.5 mpaka 3, kutokana na tofauti ya watu walivyopiga hesabu. Lakini upande wetu sisi kauli yenye nguvu sana ni kauli ya kilo 2.5. Kwa hiyo Muislamu utatoa kilo 2.5. Hii ndio zakatul fitri. Hapa kumetajwa tende na ngano, kwa maana hivi ndivyo vyakula vikuu vilivyokuwa vikitumika katika mji wa Madina. Lakini kwetu sisi chakula kikuu ni mchele. Kwa hiyo utatoa mchele kilo 2.5 kwa kila mwenye kustahiki kutolewa au kutoa zakatul fitri. Natoa kilichokuwa kizuri. Sadaka Muislamu anatakiwa atoe kilichokuwa bora, kwa sababu kama unavyopenda nafsi yako, pendea na mwenzako apate kizuri. Kwa hiyo kama ni mchele, basi tafuta mchele uliokuwa mzuri, mchele uliokuwa bora. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala alabdi walhur, kwa aliyekuwa mtumwa na aliyekuwa huru. Ala alabdi walhurri, aliyekuwa mtumwa na aliye huru, wote wanatolewa au wanatoa zakatul fitri. Wadhakari waluntha, na mwanamume na mwanamke wote wanatakiwa kutoa zakatul fitri. Wasaghiri walkabiri minal muslimin, na wadogo na wakubwa ambao ni katika Waislamu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii tunajifundisha mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba kutoa zakatul fitri ni jambo la lazima. Lakini jambo la pili ni kwamba zakatul fitri inatolewa kilo 2.5, sawa na pishi kilo 2.5. Tumesema ya mchele kwa sababu ndicho chakula tunachokula eneo letu. Lakini jambo la mwisho ni kwamba zakatul fitri inatolewa kwa kila aliyekuwa Muislamu, awe mtu mzima, awe mdogo, awe mwanamume, awe mwanamke, awe mgonjwa, awe mzima, awe na akili, asiwe nazo, wote hawa wanatolewa zakatul fitri. Wanawachuoni wanasema hata mtoto aliyezaliwa katika siku ile ya mwandamo wa mwezi, basi mtoto huyu bado atatolewa zakatul fitri kama amezaliwa kabla mwezi haujaangaliwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe yale tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.